MSTAHIKI Meya Wilaya Kaskazini A Bwana Machano Fadhil Babla amewahimiza wakazi wa Wilaya Kaskazini A kuona umuhimu wa kutunza usafi na kuweka mazingira katika hali ya usafi. Aidha, MSTAHIKI Meya amewataka wafanyabiashara kusafisha maeneo yao ya biashara ili kuepusha faini ambazo wanaweza kutozwa na Baraza la Manispaa. Zoezi la usafi limekamilika katika kiwango chenye kuridhisha, ambapo Baraza la Manispaa limepewa hongera kwa kuweza kuratibu zoezi hilo katika muundo mzuri. Zoezi hilo limefanyika leo tarehe 27 katika Wilaya ya Kaskazini A eneo la Gamba.
Afya oye! Mazingira safi! Kaskazini A oye! Manispaa ya Kaskazini A oye! Manispaa ya Kaskazini A ni yetu,
Tushirikiane kuijenga.
Manispaa ya Kaskazini A ni yetu,
Kuijenga.
Baraza la Manispaa wilaya Kaskazini A ni letu. Hapo vipi? Asante sana ndugu Shehe wa Sheria ya Gamba, wafanyakazi wa Baraza la Manispaa wilaya Kaskazini A, viongozi wa makundi yetu wote, wana makundi wote, najua mko vikundi tofauti leo, wananchi wenyewe, mabina wa bwana, asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Na mimi sina budi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu Mola wetu mtukufu kwa kutujalia uhai, lakini pia na afya njema leo. Leo tumeamka vizuri, na kwa kweli kwa ujumla wetu nawapongeza sana. Mwenzangu Shehe ameshatangulia kuyasema yale yote mambo muhimu yanayotakiwa kwa mwanadamu kuyafanya. Binadamu kwanza anatakiwa yeye mwenyewe awe nadhifu, lakini na maeneo yake yanayomzunguka pia anatakiwa awe nadhifu. Sasa mimi ni washukuru sana kwa kazi ambayo tumeifanya leo ya kuja kusafisha mazingira ya maeneo haya ya mji wa Kaskazini ya Pagamba, katika maeneo ya wilayani, maeneo ya hospitali, maeneo ya mitaro ya maji barabarani. Kwa kweli leo tumefanya kazi ya ziada. Nikuombeni sana kwamba jambo hili tuliendeleze, isiwe mwanzo leo au mwisho leo, tuliendeleze ili liwe ni jambo endelevu. Lakini nitoe wito kwa wafanyabiashara. Kuna tabia ya wafanyabiashara mbele ya maduka yao hawasafishi. Nao ni waombe kabisa watu hao waanze kusafisha maduka yao. Wasiposafisha, Baraza la Manispaa wilaya Kaskazini A litawasafishia na watalipa faini ya shilingi 50,000 kwa kila siku ya usafi. Kaskazini A oye! Baraza la Manispaa wilaya Kaskazini A ni letu, tushirikiane. Nirudie tena, ujumbe huu tumekwenda kuchukua kule kwa wenzetu Mwanza. Mwanza wana ujumbe wameandika kwenye maslogani yao kwamba manispaa ya Mwanza ni ya kwao, washirikiane kuijenga. Na sisi Baraza la Manispaa wilaya Kaskazini A ni letu, tushirikiane kuijenga. La pili, nitoe wito kwa wananchi wote hapa tulipo, tukiziangalia nyumba zetu, kila mmoja anaingia nyumbani mwake kwa uchochoro wa njia tu, lakini nyumba yote imezongewa na majani. Sitaki kuwataja watu, lakini na hilo zoezi lipo. Sasa ni waombe Baraza la Manispaa sasa hivi lina kazi ya ziada, litapita nyumba kwa nyumba, ukumbi kwa ukumbi, kitanda kwa kitanda, ili kuona mazingira yake mtu na mazingira ya nyumba yake yako safi na yako salama. Tumeelewana? Sasa baada ya hayo, naomba nitoe matangazo yafuatayo. Leo tarehe 17, tarehe 27, tarehe 27 mwezi wa 7 mwaka 2024 tumefanya usafi kitaifa hapa Gamba. Lakini kesho tukijaliwa, kwa wale watakaojaliwa kupata mwaliko, tutafanya usafi katika eneo la hospitali ya Kivunge. Lakini Jumanne tukijaliwa haina uzima, tutafanya usafi katika eneo la Kinyasini, sokoni na vitongoji vyote vya Kinyasini. Mtapata mialiko, na kwa wale ambao mtapata mialiko mtaletewa magari na mambo yote yatakuwa wera wera. Lakini niseme tu kwamba tukiondoka Jumanne Kinyasini tutapumzika Jumatano, lakini Alhamis tutakuwa kwenye mji mpya Nungwi. Sasa nawaahidi wana makundi, tutaleta magari, tutaandaa maji ya kunywa na mambo mengine ya Nungwi. Najua tena mambo ya Nungwi Kaskazini oye! Na yenyewe nayo hayo tutaandaa tukijaliwa. Alhamisi tutaelekea wapi? Nungwi.
Na ratiba itaendelea baadaye, tutaambizana huko. Sasa kwa niaba ya viongozi wa mkoa huu, Mheshimiwa mkuu wa mkoa, Mheshimiwa mkuu wa wilaya naye mwenyewe mmemwona amejumuika na sisi, lakini na viongozi mbalimbali wa baraza la manispaa na serikali kwa ujumla. Leo tunakupongezeni vijana kwa kazi nzuri ambayo tumeshirikiana kuifanya. Nikuombeni tuendelee na moyo huu huu. Bila shaka kufanya usafi sio kupongezwa tu na viongozi wa serikali, hata Mwenyezi Mungu mwenyewe aturidhia. Tumefahamu eh? Si tumeambiwa alislam nadhifu au hatukuambiwa? Kwa hivyo tuwe nadhifu, lakini na maeneo yetu yawe safi. Sasa leo mimi niseme tu kwamba baada ya hayo, zoezi hili nilikuwa nitamke kulifunga, lakini nimepokea agizo hapa kwamba kesho wanakuja wageni wetu hapa, wafadhili wakuja kutufadhili hichi kituo cha afya wengi, inakuja timu ya Wizara ya Afya pamoja na hawa wafadhili. Sasa leo tumeshafanya usafi pale, lakini tumebakisha sehemu ndogo ya nyumba ya daktari. Hebu kwa umoja wetu, kwa dakika 5 tu sote tulio hapa hatuwezi kumaliza hiyo kazi? Si kila mmoja akivuta msitu mmoja tumemaliza? Sasa nitamke tu kwamba zoezi hili kwa leo nalifunga rasmi na nalifunga tukijaliwa mpaka pale tutapata taarifa nyingine tutaambizana. Sasa nakuombeni tu mara moja pale tukavutia msitu moja moja tu tumalize ili zoezi letu liende vizuri zaidi. Wale ambao wanaenda Donge kule msibani wasije wakaondoka, bado usafiri wao upo na mimi nitaongoza mpaka huko. Tumeelewana eh? Wako watu wameweka mizigo yao kwenye gari yangu ile ndogo. Gari ndogo inakuja, mtatoa mizigo yenu iko salama. Tumeelewana eh? Kaskazini oye! Manispaa oye! Viva vijana, viva! Hapo vipi? CCM oye! CCM oye! Mapinduzi! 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 Kama noma, kama mbwai. Asanteni sana, naomba tuelekee kule.